Mimi naitwa Esther. Mimi nitokea kwenye harusi jana. Ilikuwa saa 6:30. Tukachukua toyo pale Friends Corner. Kuchukua toyo, huyo watoyo akasema huko kwenu kunatisha sana, yani tunaogopa sana huko chini. Tukamuomba, maana kulikuwa ni usiku sana. Akatupakiza mimi na mama mmoja anakaaga hapo ofisini hapo, tuko wawili. Akatupakiza, mimi niko nyuma, yeye yuko katikati. Tulipofika hapa kwa mwenyekiti Swai, wakatokea vijana wanne wana silaha kali. Kitu tulichosikia, tulisikia tu kwamba hawa ni saizi yetu, hawa ni saizi yetu kabisa. Ameondoka kichwa, ameacha matawi zenu. Kapiga panga hapa nyuma yangu. Nikamwambia we, mtoto wangu ujambo? Akaniambia tena tusi kubwa, akaniambia nakwambia hivi, nitakurudia nikupasue hiyo kichwa yako. Nani sijui anaitwa nani huyo Dangote amekufa, alafu mnafurahia tena. Nikamwambia kwamba akawa ananitukana sana, kunitukana. Sasa nikawa sasa nimeshashikwa na hofu sana. Yule mwenzangu yuko hapo, yule dereva toyo amechoka kabisa, toyo inafanya fanya tu hivi hivi. Nikafanikiwa kupenya, nikakimbilia kwa jirani yangu ambaye nyumba ya Elia. Nikapiga ile geti teke pia, nikazama ndani. Kuzama ndani ndo na yule mama akatokea huko akiniita mama Pendo, mama Pendo, ndo akanifuata hivi jana usiku. Kwa hiyo kama ni majambazi bado wapo. Wapo. Si sababu kabisa. Si sababu. Yeye amekufa, lakini wako sasa watoto wengine ambao walishaanza huo utundu. Mimi ninashauri tu serikali kwa kweli tusaidie. Huu mtaa wa kwetu kweli unatisha kweli kweli. Unatisha. Sisi wamama kwanza tunateseka. Ukitoka kazini kwako jioni, yani roho mkononi, saa 1 umeshazama ndani.